Nikioga tena watu wazima nawauliza hiyo nini? Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa nikasheshe kuoga. Wazazi walishadhani kwamba Rashidi karogwa. Ukipikwa ubwabwa na maharage siku nilikuwa naoga mapema. Na nikimwona dada akasimama na jamaa tu nilikuwa nakwenda kusema. Nilikuwa mbea. Nilikuwa nikiona penye pilipili mimi nilikuwa na data. Kweli ilikuwa kali. Eti za Neso ziliishia kununua kutokana kwamba zimeandikwa na Donald. Redio ikilia nilikuwa naona kama watu wako ndani yake. Kukinda ndege peke yake ndio niliona mwake. Wazazi nao wako nyuma kwa utani. Eti watoto wazaliwa na ndio dukani. Nikitumwa kuwasha sigara mimi lazima niitesti. Ukituma kila kitu kidogo mimi nilikuwa siendi. Supu bila nguo mpya kwangu ilikuwa kazi. Kwani hasira nilizokuwa nazo nilihisi kama sina wazazi.
Wakati nipo mdogo nilikuwa mbavu mbili, lakini mimi ndio bingwa wa kujiona shujaa. Dada zangu kenda toi, nilikuwa sichelewi kujimix kwenda kuchungulia. Nilikuwa mbishi, nilikuwa mkorofi, nilikuwa mbishi, nilikuwa mkorofi.
Shikamoo. Marhaba. Namba 5.
Sina.
Kawaida mtoto anavyojua huwa anazaliwa. Kivipi utotoni tudanganye kwamba tinanunuliwa? Unajua utoto ni hatua maishani tena kwa yeyote, ila sio lazima utotoni bwana tufanye mambo yote. Wapo waliopenda shule, mimi nilikuwa mtoro. Waliopenda kipiko wale, mimi nilipenda viporo. Na utanambia nini kuhusu miogo ya mzee Degwa? Tangu utotoni nilikuwa sipendi kabisa kubebwa. Nilikuwa mbishi, hata njemba iwe vipi kwangu mimi haintishi. Shadandia sana magai akatupeleka kule Mbai. Kurudi kwa ngondi, mshikaji umepata hiyo habari? Kosa mtaani kwetu bwana kusio na Dubai. Yaani watano tano shaka mi wala shangai. Idadi ya kaptula kubwa kushinda suruali. Darasani nilikuwa naongoza kwa kuchafua madaftari. Sikumbuka maisha fanyiwa happy birthday to you. Darasani nilikuwa naunguza wenzangu kwa tunda za ubuyu. Na ugomvi wa ndondi maarufu sana utotoni. Ili kuzidunda vizuri tunaenda uchochoroni. Chora mstari chini hafu uvuke uone. Kuta kuta ntukane na ni cha moto kione. Ukimkuta msafi ujue siku hiyo sikukuu au ndo kwanza nimetoka hospitali sina nafuu. Utotoni nilikulia Magomeni Mwembe Chai, nilikuwa natimua mbio kumshinda Filbert Bayi. Sasa hivi ni mtu mzima, utoto tena ndio bai. Nikikuonyesha picha za utotoni wewe mwenyewe utafurahi.
Wakati nipo mdogo nilikuwa mbavu mbili, lakini mimi ndio bingwa wa kujiona shujaa. Dada zangu kenda toi, nilikuwa sichelewi kujimix kwenda kuchungulia. Nilikuwa mbishi, nilikuwa mkorofi, nilikuwa mbishi, nilikuwa mkorofi.
Video inaisha unaanguka.